La kwanza, watu wengi najua wanatamani kujua mfumo wa elektroniki umefanikiwa kwa kiasi gani. Tutafanya tathmini ya kutosha. Tutazungumza na wadau waliotumia uwanja, wanahabari na watu wengine wote, ili tufanye tathmini ya pamoja. Lakini kwa tathmini ya haraka haraka, mfumo ule umefanikiwa sana, kwa sababu jana tuliingiza mashabiki hapa zaidi ya 43,000 na tulipata zaidi ya milioni 300 na kitu 400 hivi. Kwa hiyo tunadhani tumefanikiwa sana, kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza mfumo kutumika na umetumika kwenye mechi kubwa yenye ushindani mkubwa, yenye pressure kubwa. Mashabiki hata ile saa 9 timu zilikuwa zinaingia hapa, watu wakishangilia huku ndani, watu nje wanadhani mechi imeshaanza, na wengi walikuja wakanunua kadi hapa. Lakini baada ya kupata kadi zile, ule mfumo unataka watu wanunue kadi wanunue tiketi kwa simu na vitu vingine ambavyo kwa kweli vitarahisisha sana kazi ile kufanyika. Kwa hiyo ninawapongeza Watanzania wale walioamua kufuata utaratibu. Bahati mbaya sana kwamba mechi ya jana ilikuwa nzuri, lakini ikaharibiwa sana na watu ambao sio wastaarabu walioamua kuvuruga miundombinu ya uwanja wetu wa Taifa. Mtakumbuka hii si mara ya kwanza habari ya mageti kuvunjwa, kwamba mashabiki wanakuja wanavunja mageti na mashabiki wanakuja wanang'oa viti, na watu wetu walifanya kampeni ya kutosha kuwatahadharisha watu kwamba mkija uwanjani msije na matokeo yenu kwenye vichwa vyenu, njooni msubiri matokeo uwanjani. Sasa imetokea bahati mbaya sana, nyewe mlishuhudia hapa kwamba Simba walipofungwa wakang'oa viti, walipofunga pia wakang'oa viti. Sasa unajiuliza, ukishang'oa hivi viti, kesho utakuja ukalie viti gani? Na sasa mimi nadhani jambo hili linaendelea sana kwa sababu adhabu ambayo tumekuwa tukiitoa kwa vilabu. Kwa hiyo mashabiki hawaoni kama wana wajibu wa kuhakikisha wanatunza mali hizi. Wanang'oa alafu wanajua vilabu vitalipa. Ni kweli uharibifu uliofanyika vilabu vitalipa, na tutakamata mgao wao, hatutaugawa mpaka wamelipa gharama iliyosababishwa na uharibifu wa mashabiki wao. Lakini tunadhani tuchukue hatua kubwa zaidi ya hapo. Kuanzia sasa uwanja huu hautatumika kwa Yanga na Simba mpaka tutakapoamua vinginevyo hapo baadaye. Hawatatumia uwanja huu, watafute viwanja vingine, kwa sababu hapa kuna pesa za walipa kodi, kuna pesa za Watanzania, na wanaotakiwa kutumia uwanja huu ukiwa mzuri kama ulivyo ni wengi kuliko Yanga na Simba. Wako wengine ambao kwa kweli ni wastaarabu, wanaweza wakautumia uwanja huu. Sasa mtaona jana ilikuwa upande mmoja hasa wa Simba, lakini nje mageti yanafahamika, mageti ya mashabiki wa Yanga na mageti ya mashabiki wa Simba, na mageti yamevunjwa kwa pande zote mbili. Sasa hatuwezi tukaendelea na utaratibu huu wa kuleana. Lakini wakati huo tukiwa tumepiga marufuku matumizi ya Yanga na Simba kwenye huu uwanja, wakitafuta uwanja watakaoamua wao na TFF na wengine waamue wao watacheza wapi, lakini Yanga na Simba wasicheze hapa kwanza. Wakati huo tunatafuta namna ambayo pamoja na kushughulika na vilabu, lakini pengine tuweke kamera ambazo zitatusaidia kumpata shabiki mmoja mmoja akifanya jambo, pamoja na klabu kuwajibika, lakini na mshabiki mmoja mmoja awajibike. Kwa sababu ukiangalia watu wanafanya bila hofu, kwa sababu wanajua si wao watakao wajibika. Asubuhi ya leo rais amenipigia simu akieleza kusikitishwa kwake na jambo lililotokea jana. Bahati nzuri mbaya, alikuwa anauangalia huu mchezo moja kwa moja ukirushwa na wenzetu televisheni ambazo zilikuwa zikionyesha huu mchezo. Alisikitishwa sana na hali ilivyokuwa, akaniambia anashangaa kwamba watu badala ya kuburudika wanakwenda sasa wanaonyesha hasira zao. Na kwa kweli yeye alikuwa mkali kidogo, akamwambia mzee, twende taratibu kama wazazi. Lakini tukasema basi tuanze na hatua hizi, tutazuia malipo mpaka turekebishe viwanja vyetu kwa pesa zile za mgao, na kama hazitoshi wataambiwa waongeze pesa turudishie, lakini wasitumie huu uwanja tena. Nadhani wameshindwa kuwa wastaarabu mpaka hapo serikali itakavyoamua.
Hadi Citizen tena?
Maswali mengi yajikite kwenye nani? Waharibifu na adhabu.
Hiyo Citizen haina uraia. Haina uraia.
Leta tripod. Oya, naomba tripod. Oya, leta stendi. Ahmadi.
Kwenda zako, mbona unatumia wewe?
Ahmadi.
Unataka picha zetu
Wewe, nitakurudisha Songea.
Wewe mbona
Kisha mwisho.
Nani alipiga picha vizuri goli la Yanga?
Wote wanazo. Wote tunazo.
Nani alipiga vizuri goli la Simba?
Ah, hilo ndo kabisa.
Wote mnao. Ili jua huku
Hiyo ndio sawa.
Sasa bwana ndio kaimu mkurugenzi wa michezo. Wenyewe wamekuwa wanafanya tathmini toka jana. Sasa nadhani ni vizuri yeye atoe tathmini walioifanya, alafu mimi nitaeleza serikali inaamua nini.
Bwana, sasa wengine huko nyuma mngetoka mngesogea kwa hiyo.
Sasa huko nyuma sasa nani?
Yaani hizo mic Evans umekaa vibaya sana, umempiga waziri kabisa.
No, waziri aonekane huyu kwanza.
Bado mimi
Waziri hajazungumza.
At least ungekaa upande wa pili basi uko Evans.
Sasa ngoja. Waziri azungumze, anazungumza huyu kwanza.
Mmoja ahamie kule. Kwa sababu hapo mimi sioni.
Tafadhali ungeanza na majina yako kamili na cheo chako alafu uanze kuongea.
Waziri atakuwa awe anaonekana.
Kwa jina naitwa Alex Nkenyenge, ni kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo. Kwa masikitiko makubwa tuko hapa uwanjani kutokana na kitendo kilichofanyika jana, na kwa tathmini iliyofanyika tukianzia nje, mageti manne yameng'olewa na wapenzi wa mchezo. Ni jambo la kusikitisha upande wa Simba na upande wa Yanga, mageti yameng'olewa baada ya watu kulazimisha kuingia bila kufuata utaratibu, kitu ambacho tulishakizungumza tangu mwanzo kwenye interview zetu na kwenye na viongozi wa vilabu tuliwajulisha. Lakini pia kwa upande wa ndani, kama mlivyoona wenyewe kwamba viti 1781 vimeng'olewa na vyote hivi vinaonekana upande tulikosimama ambako wapenzi wa Simba ndiko walikokuwa wamekaa. Nasikitika kusema kwamba tumeshindwa kuelewa kile ambacho tulikuwa tukisema muda wote kwenye vikao vyetu, na mara nyingi nikifanya interview kwenye vituo vya redio wakati na TV wakati wa kufanya maandalizi, tulikubaliana kwamba tutunze mali yetu. Huu uwanja ni wa Watanzania wote, wanahitaji kuutumia wakati wote. Kwa mfano unang'oa viti alafu unashinda, inakuwaje? Kwa sababu hiyo, mimi nadhani kama wasimamizi tunasikitika kwa niaba ya Watanzania ambao fedha yao ya walipa kodi inatumika hapa na itatumika tena wakati tunahitaji kufanya replacement. Asante.